Catherine ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans, lakini kubwa zaidi ni kuelekea siku ya mwananchi. Yeye kama ya mwanachama ya Yanga Unbeaten, tutapiga na story tu namna ameona shamra shamra na uzinduzi kuelekea wiki ya mwananchi. Catherine, mambo?
Poa, kwa vizuri kama kawa.
Uko vizuri? Kama kawa. Unazungumzaje tukio zima hili leo? Mmekutana Yanga Unbeaten, mmecheza pia, umetuletea juisi na vitu vingine kadha wa kadha.
Ni tukio zuri lililotukutanisha wanayanga. Tuko live leo kufurahia, pia tukijiandaa na siku ya tarehe 4 kwa ajili ya Yanga Day.
Juisi umetuletea hapa.
Yeah.
Ni kwa special kwa ajili ya Yanga Unbeaten. Au wewe pia ni mtengenezaji na muuzaji wa juisi?
No, mimi ni mtengenezaji wa juisi, pia ni special, kwa hiyo both side.
Okay.
Mtengenezaji wa juisi pia na kwa ajili ya Yanga Unbeaten.
Lakini utengeneze kwa ajili ya kuuza.
Natengeneza pia kwa ajili ya kuuza kila siku.
Kwa oda au kila siku? Umeona usajili. Unazungumzaje usajili wa Yanga?
Usajili uko vizuri and we can't wait to see vipaji vingi vitakavyojitokeza kuanzia msimu huu mpya. Yeah.
Usajili gani umekuvutia zaidi?
Wa Aziz Ki.
Kwa nini?
I just love the person. Yeah. Uchezaji wake.
Unaamini Aziz Ki ana deserve kuwa mchezaji bora?
Yeah, ana deserve kuwa mchezaji bora kwa sababu ana kila sababu ya kuwa mchezaji bora. Yes.
Watu wanasema Feisal anastahili kuwa mchezaji bora, una nini la kuambia?
Sina la kuambia. Sina la kuambia.
Lakini
Lakini Aziz Ki, he's the best.
kuliko Fei.
I'm speechless.
Sawa, umeziona jezi za Simba, una comment yote juu ya jezi za Simba?
Ni nzuri. Siwezi kusema chochote kibaya, lakini ni nzuri. Wao ndo wamechagua, so it's beautiful.
Kitu gani kimekuvutia zaidi kwa jezi ya Simba?
Sanda, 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 something sanda, yeah.
Ulivyoona kwa mara ya kwanza Sanda, akili yako ilikusafirisha mpaka wapi?
Imenisafirisha mbali kwa sababu sanda, kwa Tanzania tunajua sanda ni kitu cha kunini, cha kuwekea maiti, lakini tumeona kwenye t-shirt ya wenzetu labda ni kifupi cha jina la mtu. Yeah.
Kwa nini hamjafikiria jambo jingine mpaka mkaenda kufikiria huko?
Ni perception tu za watu jamani, you can't force us to think other ways. Yeah.
Haji Manara amerudi. Mlikuwa mnammiss mbwembwe zake za Haji Manara?
Yes, we miss him so much na tunafurahi yeye kuwepo na sisi tena.
Unaona Haji Manara anaweza kwenda kumchallenge semaji la CAF Ahmed Ally.
Yes, anaweza.
Lakini unamkubali Ahmed Ally.
Hapana. Na wakubali wote kama viongozi, lakini Haji Manara pia he's the best. Yeah.
Vitu gani unavipenda kutoka kwa Haji?
Ni mwongeaji mzuri wa timu, then ni kiongozi mzuri wa kuwafanya hata kama mfano mmecheza mpira mmefungwa, lakini bado anatupa moyo kwamba we can do more. Yes.
Bwana Catherine, asante bwana.
Asante sana na wewe.
Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye yangu na Ali Yanga, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans, lakini pia ni mwanachama wa tawi la Unbeaten, Yanga Unbeaten. Tunafahamu ukisikia Unbeaten, basi na shaka utakumbuka maajabu ambayo walifanya Yanga ama kufuru za kuchukua ubingwa bila kupoteza mchezo wote. Ilikuwa ni michezo 49 ya ligi kuu. Yanga walichukua kombe bila kupoteza. Kwa kutunza heshima na kumbukumbu, wao wakaamua kulibeba na wakajiita Yanga Unbeaten. Ni moja ya tawi maarufu sana. Tuko nao hapa leo, tutazungumza nao. Tunafahamu tarehe 4 ni wiki ya mwananchi, wana jambo gani? Kama ambavyo imekuwa ni kawaida kwa wanachama wa matawi ya Yanga kutembelea sehemu mbalimbali, kutoa misaada, kufanya usafi na vitu vingine kadha wa kadha, kuhakikisha kwamba wanarejesha kwa jamii kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025 tarehe 8 dhidi ya watani wao Simba Sports Club, lakini kesho watashuka dimbani dhidi ya Kaizer Chiefs. Ali, tuko vizuri?
Da, niko poa ndugu yangu.
Wema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Una prove unbeaten. Walikuwa na kuwinda.
Ah, I say. Kongole kwanza kwao. Unajua sisi tupo kwa sababu ya kusapoti timu yetu, ndio kikubwa ambacho kimetuunganisha na watu wengi sana, watu wengi tofauti tofauti kwa sababu ya kusapoti timu yetu. Yaani priority ya kwanza ni kusapoti timu kwanza, alafu mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo kama unavyotuona hapa tupo kwa sababu ya muunganiko tumeupata kutokea Yanga. Kwa hiyo acha tuendelee kufurahi, acha tuendelee kuenjoy.
Ulikuwa una miss kuja kujiunga na Unbeaten?
Unajua mimi ni mshabiki na mwanachama pia wa Yanga. Kwa hiyo kila tawi mimi naweza nikasema ni la kwangu, kwa sababu wote sisi tunasapoti timu yetu, ushanielewa. Kwa hiyo mimi tawi lolote, watu wote ambao wanasapoti Yanga mimi ni wanangu, ushanielewa. Kwa hiyo leo hapa tuko na Unbeaten, unajua jamaa na jambo dogo. Kwa hiyo tupo hapa kufly moja kwa umoja wetu, kuja hapa kufly, na kama unavyoona hapa kuna michezo inaendelea, baada hapa tena kule kuna game pia inaendelea. Kwa hiyo tupo kwa sababu ya kusapoti timu yetu na kuendelea kuhamasisha watu waendelee kujisajili, wachukue kadi zao, wawe wanachama halali wa klabu yao. Na kama tunavyojua Unbeaten tayari tushafika huko, imekuwa kama tawi sasa hivi, ushanielewa. Kwa hiyo ukihitaji kadi, umeona bwana, ukija Unbeaten unajipatia kadi yako hivyo yani.
Tofauti ya Unbeaten na matawi mengine ni nini? Au tawi ulotoka? Tawi ulotoka na Unbeaten tofauti yake ni nini?
Hamna, unajua wote tunasupport Yanga.
Ndio tushakubaliana, tumekubaliana tunasupport Yanga. Tofauti sasa.
Utofauti upo mkubwa, utofauti upo mkubwa sana. Umeona? I say hiyo no comment hiyo mwanangu, acha tuendelee kusupport timu yetu.
Unafunika kombe. Mwanaharamu wapite.
Acha tuendelee kusupport timu yetu kwa sababu gani unajua? Mimi ndio maana nasema sioni utofauti. Umeona bwana, lakini ndio hivyo tu, kuna vitu vya kujiongeza kama hivi, kila mmoja na namna ambavyo anavyovifanya, yani tuko tofauti. Yani ukiachana na kwenda kusupport timu yetu kupata matokeo ndani ya dakika 90, ndio tunakuja kama hivi. Tuna bonanza hapa leo, tutaupiga mwingi hapa leo. Mimi lazima nika namba 9 hapa, nasimama kama Dube. Nasimama kama Dube pale mbele, ushaelewa. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo tunavimisi kama ligi ikiwa imesimama, ndio vitu kama hivi tunapenda sana, yani tuwe na muunganiko leo, kukutana hivyo, yani tuendelee kufanya vibe. Unajua Yanga imetuunganisha na watu wengi sana. Yani watu wengi alafu tofauti tofauti, ushanielewa. Kwa hiyo huu ni mwaliko, alafu hamna mtu ambaye amekatazwa, unajua, kwa sababu tupo kwa sababu ya Yanga na tunawaalika watu wengine ambao bado kama wapo nyumbani waje hapa tuje ku vibe, tuje kufanya mambo makubwa, unajua. Ya Unbeaten ya sasa wana balaa.
Kwa uchache elezea Unbeaten.
Kwa uchache.
Yaani kwa uchache lielezee tawi la Unbeaten. Kama kuna mtu labda anatamani kujiunga, kumshawishi namna vitu gani mnavyo nyinyi Unbeaten mnafanya.
Ya wana umoja sana, Unbeaten wana umoja sana na hakatazwi mtu kuja kujiunga na Unbeaten. Yani wao, yani niweke sijui kwenye mazingira gani. Yani wao hawaangalii kwamba mtu labda uwe nacho usiwe nacho, si unajua ile kwamba yani wewe ni familia, yani haijalishi. Yani ukishakuja huku wewe ni familia. Ushanielewa? Kwa hiyo tunakaribisha. Najua wana wapo kibao sana. Na kweli yani hapa mimi nyuma yangu watu wapo wengi vibaya mno.
Ah, si umeondoka na kijiji chako?
Ya kila mtu jue na kijiji chake. Kwa sababu gani? Unajua sio kuondoka tu, alafu mimi sijaondoka kwa ubaya sehemu nyingine yoyote, na mimi ndio maana nasema mimi nipo tawi lolote.
Au si kama Yanga chama vile ulivyohama? Kama chama vile usijaondoka ubaya.
Ukisema wewe, ukisema kama chama unakosea kidogo, japo kwamba wapo ambao kuna interview nilishafanyaga na mzee wa Sauti akasema mimi alipokuwa chama na mimi nimo, lakini siwezi kwa Yanga. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye hilo tawi na kwa hiyo nina kijiji changu, sababu ujue mimi nina kijiji changu.
Umeondoka nacho.
Mimi kama unavyojua mimi na support Yanga na pambana kwa sababu ya Yanga, na watu wengi wamenijua kwa sababu ya Yanga, ushanielewa? Na support Yanga kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna wengine bado wako nyuma wanakuja. Yani wanakuja, yani wanakuja, yani weshika wanakuja.
Kijiji chako.
Wanakuja.
Unaondoka na kijiji chako.
Yani wanakuja.
Kijiji chako.
I say hili movie ndo linaanza, tuseme wanakuja. Yani wanakuja.
Kama ubaya ubaya.
Sio wananifuata mimi, wanakuja.
Kama ubaya ubaya. Ubaya ubwela.
Kama kibu.
Ubaya ubwela tapeli.
Hamna bwana, unajua watu wengi wanapenda kusupport timu yao kwa namna moja ama nyingine, na wanapenda umoja. Ushanielewa? Kila mmoja ana focus kwamba mimi nataka kuwa tawi fulani, ndio maana kuna matawi mengi tofauti tofauti, ushanielewa? Yaani mimi siwezi kumshika mtu mkono, bwana njoo sehemu fulani wakati yeye hajalizia, ushanielewa? Kwa hiyo kwa sababu tuna support timu, ndio hivyo. Kuna wengine mbona hawana matawi kabisa, ila wapo wana support timu, timu ilipokuwepo wanatia miguu wapo hivyo, wanakata matiketi yao na ni wanachama, ushanielewa? Kwa hiyo wengine ndo wanapenda umoja kama hivi, ushanielewa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia.